Ya, lakini bado tunaendelea kusalia huko Zanzibar. Sasa tuelekea katika kisiwa cha Pemba ambapo baada ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC kumtangaza Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mshindi wa kiti cha urais visiwani Zanzibar, baadhi ya wananchi wilayani Chake Chake Pemba wamemwomba Dr. Shein kudumisha umoja na mshikamano kukabiliana na watu wasioitakia mema Zanzibar.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyeko Pemba, wananchi hao wamesema kuwa wanashukuru zoezi la upigaji kura kumalizika kwa amani na utulivu, tofauti na ilivyodhaniwa hapo awali kuwa kunaweza kutokea viashiria vya uvunjifu wa amani. Grayson Kakuru anafafanua zaidi kutoka Pemba.
Baada ya tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kumtangaza Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mshindi wa kiti cha urais visiwani Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa marudio, baadhi ya wananchi hapa mjini Chake Chake Pemba wameshukuru uchaguzi huo kumalizika kwa amani na utulivu. Licha ya kuanza shughuli zao za kiuchumi na kijamii hapa, lakini hawakusahau neno kwa Dr. Shein.
Kwanza ni mtu wa hekima na busara, lakini hata uongozi wake inaonekana kwamba anawajali sana wananchi hususa wa kipato cha chini, kwa mfano wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo.
Kwa kweli kwa tuna kitendawili wa Zanzibar, sio siri, dunia nzima inajua. Tulifanya uchaguzi mwezi Oktoba, lakini uchaguzi ule ukaharibiwa. Kwa hiyo baada ya tume ya uchaguzi kutangaza tarehe ya kurejea uchaguzi huu wa marudio, kwa kweli tumefarajika, na kwa kweli kazi nzuri na kazi kubwa ambayo tulitarajia wana CCM tumemaliza na tumefurahi sana kwa kweli.
Kuna waliokumbuka ahadi yake ya kudumisha umoja wa kitaifa
kama alivyoleta ofisia wake mwenyewe. Hii serikali si ya mtu mmoja, ni ya wetu wote, na ili kuendelea kufanya kisiwa vyetu viwili hivi viwe na amani na utulivu, na tuwe na kitu kimoja, na tuache mfarakano ambao kuwa huu unabidi moja kwa moja unatupeleka pabaya.
Zao la karafuu.
Pale kwenye zao la karafuu serikali yake tumeshuhudia kwamba imefanya kitu kimoja kikubwa sana. Kila kilo ilikuwa kama shilingi 3,000 na kitu hivi, lakini mpaka kafikia 15,000 na kwa hiyo mimi nasema tu kwamba anawajali sana wakulima na tunaomba kwamba awajali sana.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.